Kwa ile kitendo ambayo tunalaani ambayo inaletwa na Gavana Guyo hapa Isiolo, tunalaani kama jamii ya Sakuye, tunalaani. Ni yeye tu ndio ameleta. Sakuye hawana habari naye, wale wako habari na hiyo vita ni wachache. Wale wachache ambayo wako na hiyo habari ni wafanyikazi yake, ni macontractors yake, ni wale ambaye yeye anawapatia pesa siku ya vita. Kama sijakosea, Sakuye ambaye alifanya maandamano siku ya kwanza ni kutoka Kombola, mahali inaitwa Kombola. Kutoka hapa ni 200, 180 kilomita. Walikosa maji ya kunywa kutoka Kombola, wakafanya maandamano, na ni jamii ya Sakuye. 90% ya watu wakaje sehemu hiyo, location hiyo mzima ni Sakuye. Hata juzi juzi walifanyia Gafarsa, 70% watu wanaishi Gafarsa ni Sakuye. Kama wako na mapenzi yake, kama hiyo maendeleo imefika jamii ya Sakuye ama jamii ya Isiolo at large, hawatafanya maandamano, wangoje tu wengine wafanye, lakini Sakuye wabaki nyuma. Sakuye ndio wametangulia kufanya maandamano kuhusu maendeleo yake mbaya. Ni watu, uongozi mbaya, uongozi duni ni jamii ya Sakuye.
Anashindwa, kama anashindwa atoke, hakuna haja anakaa kutukanana hapa na kuleta watu kutoka Nairobi kupiga sisi risasi, kupiga sisi mawe. Aende, tumekubaliana sisi yote. Watu wale wanakaa kwa barabara kupiga watu mawe kutosha, na hawa wakome mawe ya kupiga watu. Rungu, mnatembea na rungu ya nini? Hii kiti mlichukua na njia salama, hamujachukua na njia ya vita. Kwa nini mnataka kuleta vita? Warsame, Jaji Warsame, hata wewe tunakuomba, kama wewe ni Islamu, sisi tunateseka. Sisi kusema kweli tunateseka. Kaa mbali na Isiolo.
Mimi na Yarrow last time tulikuwa MCA, tulipelekwa na hawa watu tu nyumbani, sivyo? Lakini hatuna chuki na hawa. Hawa ni ndugu zetu. Time yetu imefika, tukaenda nyumbani, sivyo? Na time ya Kayole pia imefika sasa. Mungu amempatia nafasi, lakini alichezea. Ama akichezea inapatikana saa hizi, sivyo? Kayole afanye nini? Afanye tena? Tunaomba Mungu ampeleke nyumbani. Si tuombe Mungu, sivyo? Hakuna regret kwa hiyo. Jambo jingine, kile Kayole amefanya ni kwamba aliumiza kila mtu. Leo Turkana, Borana, Samburu, Sakuye wanaongea lugha gani? Asante sana kwa Mungu, sivyo? Ile mambo ya kugawanya hakuna. Hii si story ya Karayu, hii si story ya Moku, hii si story ya Dulo, si story ya Alidima, si story ya mtu fulani, ni story ya Isiolo County, sivyo? It's about leadership.
Hii kiti ni yetu sisi yote watu ya Isiolo. Gavana yetu yeye ndo alifanya makosa. Kazi yake inakuwa hawezi lipa mshahara ya wafanyikazi yake. Wanakaa na njaa, wengine hawana nyumba ya kuishi, hawalipi nyumba ya wenyewe. Naona na matusi ndo hiyo. Aheshimu wa vijana, aheshimu kina mama, aheshimu wazee. Kwa hivyo ile kitu imefanya Guyo afanywe impeachment ni tabia yake, ni tabia yake na ujauri yake. Ye kila wakati kazi yake ni kutukana watu. Akiitwa Senate akuje apeane mambo ya accountability, apeani. Anashindwa. Kama anashindwa atoke, hakuna haja anakaa kutukana hapa na kuleta watu kutoka Nairobi kupiga sisi risasi, kupiga sisi mawe.
Jambo ambaye ametushangaza, hii impeachment iliwekwa siasa, ilifanya wananchi wenyewe kwa wenyewe waweze kupigana, na ile jambo juzi ilifanyika hapo kwa assembly, tunalani kabisa, kwa sababu sio kitendo mzuri. MCAs, viongozi, hiyo ukisikia county assembly, hiyo ofisi ni ya bunge kwanza, sio executive, sio governor. Vile governor ofisi yake inaendelea kujengwa ndio ilipatiwa huko na county assembly. Saa wakati ile bunge sukule yao ya kazi mbali na impeachment ilifanya washinde kuingia ofisi hiyo, watu wamefungiwa ofisi. Kuna goons ambaye ilitumika kupiga hawa. Jambo ya kushangaza, nyinyi yote ni shahidi, hiyo watu ilitolewa na vivaro ya jeshi ama polisi huko ndani. Sio jambo ya kufurahishwa.
Sisi kama wakaaji ya Isiolo tumelani hiyo kitendo, hatujafurahia. Nikikurudi kwa mambo ya impeachment, impeachment iko kwa sheria. Ni MCAs imeendelea, MCAs 16 walishikana wakisema huyu gavana afanyi kazi kulingana na katiba ya Kenya, kuna sheria amevunja, walisema watampeach.
Hatujawahi kuwa na kitu naitwa jeshi ya lami ni nini? Si tuko na jeshi ya Kenya, tuko na serikali ya Kenya ambayo ni jeshi. These are goons. How can you import goons from Nairobi? Rastas wanakuja hapa, tunaona kwa macho yetu. Mi nilistuka sana kama Kalapata kuona watu wanachomoa pisto na kuparalyze assembly yetu. Assembly inang'olewa, internet yote imeharibiwa, kila kitu. Hiyo sasa ni uongozi aina gani? Kwa hivyo yangu ni ya mwisho. Jumanne si tutajitokeza, tunakutumia habari na utapata ripoti yetu bwana OCS na kitengo yetu ya security. We will be there and we are going to stand for the right of the people of Isiolo. We are going to defend our members of county assembly. Members of county assembly walichaguliwa kwa kura na wanatuwakilisha vizuri, na kama hamjaelewana na wao na wameona wewe utaweza, wachana na wao, waendelesha kazi. If you have complaints, go to the Senate. If you have complaints, go and defend yourself in the Senate. Enda ujitetee kwa assembly. Kotini haiwezi kukusaidia. Hata ukienda kotini mara ngapi itakuwa ni kazi bure, kwa sababu sisi hatuwezi kukubali tena. Si wale ambaye tuliunga Kayole mkono, tumeona kama tumedhulumu watu wa Isiolo kwa sababu tumegundua kwamba is very incompetent to manage the county affairs. Na ndugu yetu Kayole, tafadhali tunakuomba, kama vile tulikukaribisha tukakupigia kura, ondoka tu polepole, usitumwage damu. Kama ndugu yetu hajatambua shida ya watu ya Marti, Gafarsa, Oldonyiro, Ngaremara, Chumbiere, kama hajatambua shida ya watu, shida ya maji ya Garbatula, Modogashe, shida ya Tana, shida ya ambayo inafanya si tuame katika kambi samaki, basi yeye haelewi Isiolo. Na kama mtu haelewi Isiolo, wachia Isiolo wenye wanaelewa Isiolo.
Kwa sababu kama si kitengo ya GSU, leo hii MCAs wetu hawangekuwa hai. Hali vile ilivyokuwa pale siku ile, mambo yangekuwa mabaya zaidi. Niombe bwana OCS, kwa kuwa gavana alikutishia na kofi, sasa akikwambia left unaenda left, akikwambia right unaenda right. Wananchi tunaangalia, because vile ulivyofanya juzi inatuonyesha uoga uliotiwa na gavana alipotaka kukutandika. Ndio maana uliamua kudhulumu MCAs na kukataa kuwapea right yao. Sisi hatutakutishia na kofi bwana OCS ndio utupee security, lakini tutasimama mbele na kusema haki yetu tunahitaji, kwa sababu kwa hapa ili uweze kuhudumia wananchi wote. Ya pili, niweze kusema na unyenyekevu mwingi, vita hii mnayoiona si kwa sababu ya chuki ya mtu yeyote, ni kwa sababu ya uongozi mbaya uliopo. Ni kwa nini nasema hivyo? Leo hii inasemekana ni Karayu. Mimi si Karayu, na nimesimama hapa nikisema enough is enough. Kwa hivyo tafadhali, vijana wenzangu na ndugu zangu, vita inapotokea na furugu inapotokea, tukaeni kwa umbali ili tusije tukaleta vita. Uongozi mbaya unaondoka, sisi tutabaki kama familia. Kama ulitoboa ndugu yako kichwa, kesho utasema nini?
Sisi wananchi tuwe na subra, tupendane vile tulikuwa tunapendana. Mambo ya impeachment tuachie MCAs kwa sababu iko katiba ya Kenya. After hiyo itaenda bunge. Isije kiongozi ambaye tumechagua afanye wananchi wa Isiolo ambaye walikuwa wanapendana warudi kwa kupigana wenyewe kwa wenyewe.